Wapokee ujumbe. Sasa mbona hatuendangi na hii mtindo? Mtumishi, unaona hii fungu? Na tunatolewanga katika GA. Tukichagua mafungu yenye anasema separation, ali withdraw akachomoka. Sasa Ezekiel anasema aje? Akaniambia, mwanadamu, simama na miguu yako, nami nitanena nao. Alafu aliponena nami, naye aliposema nami, roho ikaniingia ikanisimamisha, nikamsikia yeye aliyesema nami, akaniambia, mwanadamu, na kutuma kwa wana wa Israeli. Wewe umetumwa wapi? Kwa Gentiles. Umetumwa kwa wana wa Israeli, kwa mataifa waasio. Manake Israeli ilikuwa ndani ya taifa la Israeli, mataifa mawili, Northern na Southern. Walioniasi mimi, wao na baba zao wamekosa juu yangu, namo hata hivi leo. Akasema mstari, na wana hao wana nyuso zisizo na haya, na hata mmeziona nyuso zisizo na haya, na mioyo yao ni migumu. Mimi nakutuma kwa hao, nawe utawaambia Bwana Mungu asema hivi. Bwana Mungu asema aje? Tumetumwa wapi? Anasema, where is it? Ah, nimeruka. Nimeruka, si ndio? Nimekata, nadhani nimekata. I don't know. But labda nimekata hivyo. Lakini anasema pale chini ya kwamba nimekutuma, utawaambia kwamba watasikia ama kwamba hawatasikia, na hatimaye watakuja kujua kwamba nabii amekuwa katikati ya. Lakini verses 8 ikasema wewe na wewe ukienda kwa wao uhakikishe eti unakula kile akupacho Mungu. Haiwezekani ukaenda kanisani ukipata labda kwa mfano ndani yetu sisi tuachane na dhambi zetu, upate watu wanawasha makando mamishumaa, na pia wewe unaanza kuwasha, unaanza kuwasha. Sasa unawafundisha nini? Upate watu wanakula machungwa na anakula na nini? Na sukuma ama na cabbage, machungwa ama watermelon anakula, na pia wewe unakula watermelon na cabbage. Hatimaye ukisoma vitabu vya health utawafundisha nini? Si lazima wewe utakula kile chenye. Kwa hivyo unahubiri kwa mate, hata hujapewa pulpit, wanaomba kama wamesimama, na wewe pia wewe unaomba tu.
Kinahitajika.
Na nimesikia story nyingine, yani yenye nimesikia kitu ya ati tuombe vile tulivyo. Maombi yote tuombe vile tulivyo, hata kama umelala, hata kama umekaa, hata kama umeinua mikono tu, vile ulivyo.
Vile ulivyo tu wewe omba.
Mungu anasema separation. Mungu, God is leading out our people. Mungu anaongoza watu. He has a chosen people. Ana watu ambao amewateua. A church on earth. Kanisa hapa duniani. Mwalimu, ni kama imekuja tu at the right time. Hata baada kabla sijasikia swali lako. Hizi ni statement zinasaidia pale. He has made them depositories of his law. Amewafanya kukuwa mawakili wa sheria zake. Amewawekea ukweli ambao ni mteule sana, ambao eternal truth, ukweli wa umilele. Amewapatia hao ukweli huu utakaopeanwa kwa ulimwengu. Anasema he would reprove, atawaonya. Kwa hivyo Mungu atalionya kanisa, atawarekebisha, kwa sababu ndani yetu sisi kuna makosa mengi tumeyafanya. Kwa hivyo Mungu anataka ataturekebisha. Na anaturekebisha namna gani? Ujumbe wowote wa kuita
The message
ujumbe kwa kanisa la Laodikia umekuwa uko applicable ama umeelekezwa kwa Waadventista wa Sabato ambao wamekuwa na nuru nyingi lakini hawajatembea katika hiyo nuru, Waadventista wa Sabato.
unaelekezwa, unaelekezwa kwa Waadventista wa Sabato.
Kwa hivyo hatuko katika kipindi cha Philadelphia, tuko katika kipindi cha nini? Laodicea, ambao tumepewa nuru lakini tumekataa.
Na mwalimu, hatuko kwa kipindi cha Old SDA, Hatuko kipindi cha New SDA, tuko katika kipindi cha Laodicea ambao ni Seventh Day Adventist Church.
Anasema exactly. Hapana, ni Laodicea. Na kwa sababu tuko katika kipindi cha Seventh Day Adventist Church, kipindi cha mwisho cha saba, anasema it is to those, ni kwa wale ambao wamekiri imani ya juu, great profession, but lakini hawajatembea katika hatua za kiongozi wao, hatua za Yesu Kristo. 144 wanamwandama kila aendako, ambao huu kutemwa tunajua ni Ezekiel chapter 9. Anasema kutoka kwa mdomo wa Yesu, kama wamepewa nini? Kama hawata tubu. Kwa hiyo SDA imepewa nafasi ya kutubu, waachiliwe tu waendelee hivyo mpaka mtu atakaposikia sauti ya Mungu ikisema watu warudi katika misingi ya zamani na uhuisho na matengenezo, atubu. Ujumbe wa kutaja ama kulitangaza kanisa la Seventh Day Adventist Church ya kwamba ni Babyloni Na kuita watu watoke ndani ya hili kanisa. Haiwezekani ukawa unatoka kwa mjumbe yeyote wa kimbingu ambaye ametumwa na Mungu. Haiwezekani. Kwa nini? Ama kwa mwanaume yeyote, mtu yeyote, mtu, mlisema mtu ambaye amevuviwa na Roho wa Mungu, haiwezekani.
Muntu.
Ukisikia mtu akisema kanisa SDA imekuwa Babylon, huyo mtu ni mjumbe ametumwa, sio na Mungu, ametumwa na yule mwingine. Aidha unakusanya na Kristo ama unatapanya. Njia ni mbili. Na ndio maana akasema aje, if ever huyu alikuwa anaitwa Stanton, wanakuambia at time and place. Uta consider time and place. Time gani? Mama White alikufa akaenda kaburini mwaka wa 1915, na alienda kaburini akiimba wimbo huyu huo huo ya kwamba kanisa la Mungu halitakuwa Babylon.
1915.
Akasema huyu jamaa alikuweko, ambaye anasema na Stanton wa leo ni wengi sana. Sasa wamezaana kama njugu, kama uyoga. Anasema if ever, kama kwa ukweli kungekuweko na mtu ambaye Mama White alimwangalia kana kwamba amevuviwa. Oh, hao watu wanaonekana kana kwamba wako inspired. Ukiwasikia wakiquote mafungu, anasema wamevuviwa. This man certainly was, alikuwa na uhakika Stanton amevuviwa na Mungu, na kumbe alikuwa amevuviwa na shetani. Lakini anasema I told him plainly his inspiration is of who?
Satan.
Ati amevuviwa na shetani. Kwa nini?
Not of God.
Not of God, si Mungu. His message bear not divine credential, haina viwango vya kimbingu ujumbe wake. Na hao watu wako usiku za leo ama nini? Na wale wote 35 hii hatukuwa tumesoma hapa. Mtu yoyote anayetaja kanisa la Mungu la Waadventista wa Sabato ati ni Babiloni ama sehemu ya hilo kanisa la Sabato ati linahusiana na Babiloni ama ni sehemu ya Babiloni, huyo mtu tafadhali akae nyumbani.
Tafadhali akae nyumbani,
Si ndivyo inasema?
asiende kanisani.
Aende akae nyumbani, ajiulize tu, ajitie kama mkutano yeye na familia yake ama yeye mwenyewe ajiulize ni ujumbe gani,
Kumaanisha hata akienda huko kanisani kupigwa ni kama ni haki yake, atakaa
anaenda kufanya nini? Mungu amemwambia atulie nyumbani, amepotezea wapi network akiwa pale nyumbani kwanza.
arudishwe nyumbani.
Na hata kitu yenye inanishangaza baada ya kusoma hizi statement zote, na tena na sisi tunapoenda pale penye tunaenda kutulia nyumbani kwetu, tena sisi tunadungwa mashindano. Hiyo kitu ina ndio tuliambiwa na Ezekiel, hiyo ni ngumu. Let them stop, wasimamie hapo hapo, maanake kanisa la sijui ni Old SDA imeanza lini?
Let them stop at 35.
Si imeanza juzi, mwanza mwezi wa corona,
What is the
Eh.
na sisi sote tumekuwa na wao. Kwa hivyo kama tulikuwa tumeanguka, tuliamka lini? Ama ndio wameitwa? Oh, ndio kuitwa.
Lakini sisi kitungu haina tatizo kwa sababu unaambiwa unaenda kwa nge na michongoma. Sasa
Sasa wanataka mahali penye hakuna nge, hakuna miiba, mahali.
hata ukienda si unajua kenye
Angalia mteule wa Mungu kabla tujamaliza. Anasema Babylon ndio hiyo. Hii ndio statement pia wanasoma sana. Ati inasimamia makanisa yale ambayo yalikuwa once pure lakini they became what katika kitabu kile. Lakini ukiona ya haya ni mapotofu by the way. Mapotofu haya yote yanaashiria Babylon ni nani? Mambo ya nani, mortality of the wicked, mambo haya yote, hizi vitu zote. Lakini anasema hili kanisa ni la nani? Kanisa la SDA ni nini? Those who have any realization of what this warfare mean, wale ambao wameelewa shetani anapigana vita ni namna gani, hawawezi wakageuza silaha zao kwa kanisa ambalo liko namna gani?
Iko vitani.
Militant.
Liko vitani. Hawezi kugeuza silaha zako huku kwenye wamekulea, ndio walikubatiza. Mama yako akiwa ameanza kufanya ukahaba, amekosea, amepoteza network, hata amekosea na baba yako mzazi, utamtoroka uanze ushikiane na maadui, ugeuze silaha zote na marungu, uanze kutandika mama yako mzazi. Mama ni mama, my friend, baba ni baba, hata kama ni mlevi. Ni ukweli ama ni uongo?
hata semekane ni mchawi na njama iende semekane tunaenda kumchoma. Wewe sasa utakuwa pale na unajua kabisa hata yeye ni mchawi.
Unless umeingia Illuminati.
Hivyo sasa.
Akasema, but with all their powers will wrestle with the people of God against the confederacy of evil. Wameshikana na jeshi la shetani na wanapigana na kanisa nini? Militant. Haya, sikia hapa. Satan ndio hiyo vitu hata nilikuwa niongezee mchungaji kanisani hii, nimwambie sisi hatu accuse kanisa. Si umesikia hii kitu ikitembea sana kanisani? Sema akasema shetani ndiye anayefanya namna gani? Anayefanya namna gani? Anayewashitaki ndugu zake.
And it is his spirit that inspires many to watch for errors and defect of the Lord's people. Wapendwa, tukienda kanisani, macho yetu tusiwe tu ni kuona maovu peke yake. Mnaelewa hilo jambo?
Makosa tu.
Ati unaona tu kila kitu ni makosa, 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 makosa. Hakuna siku yenye utasema amen kwa kitu yoyote ambayo ni salama. Hiyo nayo sio spirit ya Mungu. Anasema while the good deeds of are bad, wakifanya hata kitu kizuri hakuna kitu yenye unasema. Unaelewa hilo jambo? Yaani usionekane kana kwamba wewe ni polisi, ni CID kanisani. Wewe unangojea tu umeinua mkono. Hapana. Contribute vizuri. He is always active when God is at work for the salvation of when the sons of God came. Unakumbuka hii mambo yote. Lakini naye shetani akajitokeza katikati ya in every revival, he is ready to bring in those who are unsanctified in heart and balanced. When those who have accepted some points of truth and gained a place with believers, he works through them to introduce theories that will deceive.
The unworthy.
Mungu atusaidie. Mwalimu, nataka nimalize hapa kidogo tusikie hivi. From such alisema watu tukae katikati yao. Kwa hivyo wito unaitwa kutoka ndani ya SDA ama kutoka kwa wale wanaoita kanisa Babylon. Sikiliza hii. Mwalimu, soma niweke kwa Kiswahili tafadhali.
Nianzia wapi?
Those who start, myote yule atakayesoma katika
Those who start up to claim a message on their own individual responsibility,
wale ambao wanaanza kutangaza ujumbe kwa binafsi wao wenyewe ama kwa majukumu yao wao wenyewe,
who, while claiming to be taught and led of God,
hata hivyo kama wanadai ya kwamba wamefundishwa na wameongozwa na Mungu,
still make it their special work to tear down that which God has been for years building up,
hata hivyo wanafanya juhudi kurarua kile ambacho Mungu kwa miaka amekuwa akikijenga na kukiimarisha.
are not doing the will of God.
Hawafanyi mapenzi ya Mungu. Hii ndio position tulio nayo. Na hii si pastor alisoma kitu kama hiyo tearing, umesikia? Tearing, tearing. We are not here to tear the church for your heavenly sake. Anasema but
Be it known that these men are on the side of the great deceiver.
ijulikane kama haujui, kama hauamini, basi wewe kosa kuamini. Na by the way, kitu kingine kinanishangaza, hizi statement zote tumeona sisi tumesoma statements zinaonyesha tumekosea. Hatukusoma, hatutetei kanisa, lakini tena tunasoma zile zenye zinatupatia suluhu.
Solution.
Wale ambao wanasema kanisa imekuwa Babylon wanachagua tu zile zenye zinaonyesha kana kwamba ati kanisa ni Babylon. Hawawezi. Ushaisikia hao jamaa kusoma statement kama hizi? Haiwezekani wakasoma, maana ukisoma watu watafunguka macho. Maliza mwalimu.
Believe them not.
Usiwaamini.
They are allying themselves with the enemies of God and the truth.
Hao ndio watatusaliti sana.
Wamejipanga.
Wamejipanga kusimama upande wa shetani na adui wa watu wa Mungu. Alafu
They will deride the order of the ministry as a system of priestcraft.
System of
wanaitanga ni uchawi. Wanasemanga system. Ama usikiange hiyo maneno? Wanasema hii ni uchawi. Hiyo system imekuwa ni uchawi. Ndio. By the way, sauti ya Mungu haitokezei katika General Conference, lakini system imehusisha mpaka washiriki walio ndani. Sisi hatujakuwa wachawi. Kama kuna majesuit ndani yetu, Mungu mwenyewe alisema atawashughulikia.
Atawashughulikia.
Na anasema aje, from such men, kama umewahi jiunganisha na watu kama hao, turn away.
From such turn away, have no fellowship with their message,
Usiwahi kukuwa na ushirika na ujumbe wao.
however much they may quote the testimonies and seek to entrench themselves behind them.
Hata kama wataquote fungu moja, mawili, matatu, hata kama ni na mwalimu, hata mimi by the way, huu ni mkutano wa Mungu. Kusema kweli nimehakikishiwa miongoni mwa mikutano mingine yote. Yaani vile umeuliza swali, hata umeuliza swali kabla sijakuja hapa, lakini already nimekuwa nimeweka, Mungu alikuwa amekuwekea, si mimi, alikuwa amekuwekea. Tulisema kwamba asubuhi kuna ndugu huenda wamekuotiwa mambo mengi sana kuhusiana na kanisa limekuwa nini, na hizo quotations zimekaa kwa kichwa, lakini tunaambiwa hata kama wakiquote milioni 1 nini, usiwapokee,
Receive them not, for God has not given them this work to do.
kwa maana Mungu hajawapatia hii kazi kuifanya.
The result of such work will be unbelief in the testimonies,
Mwisho wao wakikutana na hizi statement kama sasa, wataanza kusema Mama White amejigonga, alisema ni, hawataamini ushuhuda.
and as far as possible, they will make of none effect the work that I have for years been doing.
Na zaidi mno sasa unaona wanafanya Mama White mpaka watu wanaogopa kusoma vitabu vya Sister White.
Ukienda kanisani wanasema kwamba mkisoma hizo vitabu sana mtakuwa offshoot.
Mtakuwa offshoot.
Kwa nini? Kwa sababu wanajua tutatoa.
Tunatoka.
Haya.
Almost my whole lifetime has been devoted to this work.
Maisha ya Mama White mzima yalitumika katika kazi hii.
But my burden has often been made heavier by the arising of men who went forth to proclaim a message that God had not given them.
Watu hawa ambao wamekuwa wakitoka mara kwa mara kupeana ujumbe ambao Mungu hajawapatia. This class
Wanifanya kazi yangu
Walifanya kazi ya dada White
ikawa ngumu.
ikawa ngumu.
ikawa ngumu kwa kupeana ujumbe wenye hawajapewa.
Yeah.
Alafu
This class of evil workers have selected portions of the testimonies.
sikia mpendo, wanachukua maandishi ya Mama White
Evil workers.
Wanachagua
kidogo kidogo, wana select portion of the testimony, alafu
And have placed them in the framework of error
wanaiweka katika hali ya upotovu
in order by this setting to give influence to their false testimonies.
ili watie nguvu ushahidi wao. Alafu
wa uongo.
When it is made manifest that their message is error,
na inapofanywa kama vile tulikuwa hapa tukaiweka wazi, message yao ni error,
then the testimonies brought into the companionship of error share the same condemnation.
watapata hukumu iliyo sawa na hiyo. Alafu
And the people of the world who do not know that the testimonies quoted are extract from private letters
na watu wa dunia unaona zimekuwa quoted, ndio ulikuwa unaona tukiambia jamaa tusome mpaka chini, tuteremke tuende juu, wame quote from private
used without my consent
na inatumika bila ushauri wa Mama White,
present these matters as evidence that my work is not of God
na hiyo wanadhihirisha kazi ya Mungu.
or of truth, but falsehood.
Mwalimu, nataka tumalizie hapa kidogo. My brother, I learned. Nilisikia ndugu yangu, sikia
My brother, I learned that you are taking the position that the Seventh-day Adventist Church is Babylon,
ndugu, nilisikia kwamba umechukua msimamo ya kwamba Seventh Day Adventist wa Adventist wa Sabato ni Babylon.
and that all that would be saved must come out of her.
Hii nimesikia mara ngapi? Hata wewe ni mmesikia mara ngapi? Hata kule Nairobi, hata kwa mitandao, hata wote watakaookolewa lazima watoke ndani ya SD kama wanataka kuokolewa.
You are not the only man whom the enemy has deceived in this matter.
Hawa jamaa sio wa kwanza ambao shetani amewalaghai, amewadanganya katika jambo hili.
For the last 40 years, one man after another has arisen.
Angalia kwa miaka 40. Na hii ni miaka miwili. Hii imekuwa ni miaka miwili na wanatutatiza kweli kweli, karibu miaka 3. Na hii ilikuwa ni miaka ngapi?
40.
40. Mmoja akiinuka baada ya mwingine. Mama White anasema hivyo, lakini
Claiming that the Lord has sent him with the same message.
na hiyo ujumbe same kama ile ile.
But let me tell you, as I have told them,
Na sisi tunasema hivi vile tulivyoambiwa, tutakapokuwa tukiondoka asubuhi, tunaondoka vile tulivyoambiwa. Anasema
that this message you are proclaiming
hii ujumbe ambao wanatangaza
is one of the satanic delusions designed to
ni upotovu wa shetani ambao umebuniwa.
create confusion among the churches.
Are we not confused?
Yeah.
Angalia hata vikundi vyenyewe ni vingapi? Si basi wangetoka na wawe kikundi kimoja, kiwe kikundi tu kimoja. Mbona hiyo confusion iko? Sasa Babyloni ni gani kwa hizo? Haya, ndugu yangu,
My brother, you are certainly off the track.
umetoka katika mpango kabisa.
The second angel's message was to go to Babylon, the churches,
Oh, Babylon to churches, not church.
proclaiming her downfall.
Akifanya namna gani?
Tangazo
Akitangaza kuanguka kwao.
Proclaiming her downfall. Wale wanadai kwamba kanisa limeanguka. And calling the people to come out of her.
Alafu tutaita watu, iuite watu kutoka kwake.
This same message is to be proclaimed the second time.
Hii ujumbe utahubiriwa tena mara ya pili.
And after these things, I saw another angel come down from heaven, having great power.
Mara tatu. Asante, asante. Asante mwalimu. The Lord, sikia hiyo. The Lord,
The Lord has not given you a message to call the Seventh-day Adventist Babylon,
Mungu hajakupatia ujumbe wote wa kuita Seventh Day Adventist Babylon
and to call the people of God to come out of her.
na kuita watu wa Mungu watoke katikati yake.
All the reasons you may present cannot have weight with me on this subject.
Sema Ted Wilson amevaa skirt. Sema wanaume wanaoana ndani. Sema wanaasha mishumaa. Sema msalaba uliondolewa. Hizo sababu zote zenye utapeana Mama White anasema zinakupatia nafasi ya kuondoka, haziwezi kukupatia,
Because the Lord has given me decided light that is opposed to such a message.
kwa maana Mungu amempatia si nuru ya hivi hivi, ambayo amempatia nuru ya dhahiri shahiri ambayo inakinzana na msimamo kama huo. Mwisho statement moja, hebu nione kama ni hii. Yes, tusome hiyo.
Satan will work his miracles to deceive.
Shetani atafanya miujiza kupotosha,
He will set up his power as supreme.
ataweka nguvu zake kana kwamba ndio za mamlaka ya juu.
The church may appear as about to fall.
By the way, hii statement kila mmoja wenu inafaa uwe umeishika. Iko katika Messages to Young People, not Messages to Young People, that's J Vance, iko katika Selected Messages somewhere. This is the only statement, by the way, do you know kwamba it's the only one yenye sema kanisa linaweza onekana kana kwamba litaanguka, lakini halitaanguka. Hata ukiconsider, hakuna penye Mama White alirudi akarevise hii statement. Ilibakia hivyo mpaka wakati alipokufa.
It remains while the sinners in Zion will be sifted out.
Akasema kanisa litabakia kwa sababu wenye dhambi ndani yake ndio wataondolewa.
The chaff separated from the precious wheat.
Magugu ndio yataondolewa ndani ya kanisa.
This is a terrible ordeal, but nevertheless it must take place.
Hili ni jambo la kutisha. Hata hivyo ni sharti litatukia.
None but those who have been overcoming by the blood of the Lamb and the word of their testimony will be found with the loyal and true, without the spot or stain of sin, without guile in their mouths.
Sio ni 144? Na si hapo ndio tulikuwa tumeanza hiyo topic. Na hapo si ndio ningependa tumalizie.
Yeah.
Mungu atubariki sana. Mwalimu, siseme kitu, nataka tuende. Pia mimi nimeongea sana.
Sasa mimi nilikuwa nimeuliza swali, kuna mahali
Wacha
Masaa yetu naona ni kama
yamekamilika. Mgeni huyu acha seme kitu kidogo.
mimi ndio nilikuwa nimeuliza swali na nimeelewa kanisa la Mungu sio Babeli na hakuna ujumbe na kutangaza kwamba kanisa la Mungu ni Babeli ni ujumbe wa shetani.
Hatuja. Yes, mtumishi. Kabisa. Sure.
Amen.
Kabisa.
Hiyo nimeelewa.
imeandika.
Sasa swali ibuka ni hili, Babeli ni nini?
Babeli.
Mm.
Babeli ni system ambayo itakuja kuwekwa hivi karibuni wakati makanisa yote duniani yatashirikiana na serikali zote duniani kulazimisha watu duniani waabudu siku ya kwanza ya juma.
Mhm.
Hapo ndio Babeli itapatikana na Babeli itaangukia hapo mahali. Na tunaambia wako na sheria zao mbili kubwa. Na tena kama uko na simu mzuri nitakuwekea hii presentation, sawa? Utaona because si nimeanzia hapo. Hii ni statement ya tumesoma ngapi kuanzia uingie?
Sijaangalia.
Tumesoma karibu 5 ama 6 ama 10 tuseme. Lakini tunaona hii tuko slide number na slide zenyewe hazijaisha. Kwa hivyo tungependa kusema tu kwamba wanajulikana kwa utunzaji wa juu siku ya kwanza ya juma na ibada inayohusiana na mizimu. Mtu anapokufa hafi. Hizo ndio sheria kubwa kubwa zinazoonyesha kwamba Babyloni imefanya namna gani?
Imeanguka.
Imeanguka. Na kama hakuna Jumapili ndani ya Seventh Day Adventist, hatutunzi Jumapili na tuamini katika ile mizimu, hatuwezi tukawa Babyloni.
Haiwezi.
Ndio ndani ya SDA kwetu unaweza pata waizi, unaweza pata hata makahaba, unaweza pata hata wauaji, lakini hiyo ni hali ya Ulaodikia. Ni kanisa ambalo ni vuguvugu, si moto na si baridi. Unajua nakujibu tu bila mafungu kwa sababu najua muda wetu umeisha. Hivyo ndivyo ningependa kuambia kwamba kuna makosa mengi ndani ya SDA, lakini hayasababishi haya, sio dhambi za kanisa la SDA ndio inafanya kuwa Babylon. Babylon amekuwa Babylon kwa sababu Ufunuo Yohana 18 inasema amenywesha mataifa yote mvinyo wa uasherati.
Mvinyo.
Kwa hivyo atakapounganisha mataifa yote, ndio malaika mwingine anakuja anasema Babylon sasa umeanguka. Wewe uangalie tu Ufunuo wa Yohana ndiye ataanguka hapo. Lakini kabla hilo halijatukia, Seventh Day Adventist haiwezi kuwa Babylon na tena haitakuwa.
It will never be. Kwa sababu badala ya kuwa Babylon ni kusafishwa, itasafishwa,
Sasa naweza sema,
Itasafishwa.
ikuwe itakaswe.
sasa naweza sema kitu kwa vile tumekuwa tukiendelea hapa, mimi niwa ninashiriki na offshoot, lakini nimeelewa mambo mengi kuhusiana na kanisa na offshoot na kujitenga na kanisa, lakini niko na ndugu hapa hawajaelewa kitu, na kulingana vile nimeelewa, tumekuwa tukiongea, nikitoka tunaongea, kunakuwa kuna kutokuelewana.
Sema kitu mtumishi. Kwa muda mfupi.
Sasa ndio nilikuwa naomba utufundisha hata kwa muda mchache madhara ya kutoka kwa kanisa.
Okay. Sijui tutafanya. Unajua hitaji la kuendelea la watu huku, unajua hii ndio place tu nimeona watu mna kiu, mna kiu kweli.
Wacha mgeni aongee.
Nimeongea kidogo mtumishi.
Huyu acha aongee kidogo.
Wewe ndio unamalizia mtumishi.
Wacha ongelelea hapo sasa.
Na Peter, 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 Peter Reverend.
Wacha niongelelee hapo. Hapo ndio nataka niongee hapo.
Ndio nilikuwa nataka kuongea. Naomba hivi ya mtumishi angalia.
Peter, Reverend.
Baada tu ya huyu kuongea na wewe unaongea.
Basi mbali ndio.
Eh.
Huyu mmoja akiongea na wewe unaongea, sawa? Akinyamaza tu hivi na wewe unapiga. Sawa?
Maranatha kanisa.
Maranatha.
Kwanza nimshukuru Mungu kwa sababu ya kupata nafasi ya kikao hiki kusoma, na tena namshukuru hao wachungaji wamekuwa hapa, wamefundisha mambo mengi. Ingawa mimi sijakuwa hapa, huko nje nimesikia habari njema kwa wale ambao wamekuwa katika hiki kikao, na nikaona waza kwa siku ya leo tuweze kuingia.
Amen.
Kuna baadhi ya wao tulikuwa naona kile wametoka, lakini kulingana nilikuwa na maswali kulingana na vile nimekuta lesson ikiendelea, nikaona hiyo maswali itaweza kuulizika hapo. Hiyo masaa ya maswali nikapigiwa simu, nikatoka nikakuta hiyo swali ya ndugu inaendelea, nikasema nitulie. Mimi si tulikuwa na swali kuhusiana na kanisa na kanisa tukitaka kujua kutoka Seventh Day 1844 vile mahali ilianzia, vile iliendelea. Kitu ya pili nilikuwa nataka kujua kuna tofauti ya yaani reformation, ya kufanya reformation na ni aje nitaelezea, yaani kama ni nyumba kuanzia upya tena, yaani kuripea hii nyumba, kuna tofauti ya kuripea na kuanzia nyumba tena upya, kwa sababu tunaona kuna reformation ambaye inafanyika, ambayo ile nayo inafanyika ni kujenga nyumba tena upya, kwa sababu tunaona misingi na pillars zinawekwa tena upya, zinawekwa, sio zile zilikuwa zinatengenezwa, tunaona tena zinaanzia new nini organization.
Organization.
Sasa ndio tulikuwa tunataka kueleza hiyo new organization, hiyo new peke yake ni kuanzia upya, sio ile ilikuwa. Sasa tunataka kujua ile Seventh Day Adventist ilianzia 1844 na mpaka ikaendelea mpaka mwaka wa mpaka mahali iliendelea. Sasa nione kama nimefanikiwa kuona hiyo mwaka.
Mpaka leo.
Mpaka mahali ilikosea misingi.
Sasa ndio tulikuwa tunataka kujua kama mahali ilitoka mpaka kwa saa hii hiyo Seventh Day Adventist ndio tuko naye, na kama misingi ilianziwa upya, sio ile ambayo tuliambiwa tu reform.
Yeah.
Kama ilianziwa upya, hiyo ni kama kujenga nyumba upya. Nini tutaendelea kushika? Hiyo nilikuwa na maswali kadhaa ambayo nilikuwa na fungu ambayo nilikuwa nataka tuelezewe. Fungu tukisomewa tunaelezewa hiyo fungu tunaielewa aje? Ingawa kama tunaweza kuwa tunaielewa vibaya, tungeelezwa vizuri tuielewe.
Yeah. Mwalimu, wacha huyu aseme kitu, lakini hizo mafungu zote hata nadhani tatizo lako unajua liko katika Selected Message Book 1 page 204 205 hapo kuteremka, new organization, mabadiliko yaliyoonekana yatakuja, na hiyo ndio tumedeal na hiyo wiki mzima tukishughulikia hapa na watu wengi. Unfortunately tu umekuja late, but mimi nina proposal, nitapropose, nitapendekeza kwenu kitu baada ya wewe kuongea, ili tuweze kuona tutasaidianaje. Unaona, hiyo pendekezo tutawasiliana na nina already nina proposal ndani yangu mimi. So mtumishi, sema chenyewe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi sio mgeni, tumezoea kukutana, tumeongea mengi, tumesikia neno la Mungu likihubiriwa. Lakini hebu nione ni wangapi wangependa tuendelee na mahubiri. Hebu nione tu.
Size.
Hebu nione. Asante. Ile kitu imefanya nisimame hapa, chakula yote yenye tumekula ya tumbo, huyu mzee ndiye alikuwa akiprovide.
Sio mimi peke yangu.
Tumeprovide wengi. Tulikuwa tunasaidiana wengi, huo ndio ukweli.
Lakini ukweli, pesa yenye amenionyesha yenye ndio imebakia.